Happen, mambo vipi, ni aje woza? Mimi naitwa MrRadio RADIO aka Mzee wa Mastori, na hii ni time ya Wakilisha Mtaa. Definitely what I normally do ni kurambo kwenye streets, kudiscover, lakini vile vile kunasha talents. Tunapiga story na washikaji kwenye mtaa, kuna talents kibao mtu wangu, so na kuleta hizo hidden talents kwenye street. And right now kwenye pita pita zangu, mtu wangu wa nguvu, guess who is in the building? Nimekutana na mkali wetu, greatest of all times. Yani anafanya vizuri jamaa ambaye ana uwezo mkubwa, lyrics zake za hali ya juu, ana voice ya nguvu sana. Hey guys, by the name bwana. What's up my brother?
Yes.
Mambo vipi? Uko fresh?
Poa sana. Yes.
Uko good?
Niko good sana.
Sikutaka ni kuintroduce kwenye jina lako kwa sababu maybe kuna style yako unique ambayo waga unajitambulishia. So mimi naomba hata kabla hujajitambulisha, tupe tu mistari kama mbili hivi kwa ile ngoma ambayo unaipenda and then utatuambia jina lako, then we good to go. So karibu sana.
Vile kanatoka kisonga nikamshamba, vile kana kladi yaka nikamkamba, chenye kanataka leita kitakaramba, kajuini napenda Florence toka Taita, but namkrasha yule mali safi chitoka mtu pigwa kafoto, smile to the camera, aka aha cha urembo, usinibebe kama mama wa kambo, unapenda hai rada elo ama mambo, jumi naogopwa kama John Rambo, Makud lovers tumeacha kuwa single, twatafuta value of x to mingle.
Yeah. Yeah, mazee, you can hear him bwana, ana uwezo wa nguvu. So what's up? Jina lako?
Toto Muhanty, na si ile Muhandi ile ya ungumu, ni ile Muhanty ya Muhandsome, Muhanty.
Toto Muhanty. And some boy, sio? Eh bwana eh.
Pia unaweza niita kurunzi la kijiji.
And definitely of course inaonekana kwenye soga zako. Toto Muhanty, kurunzi la kijiji. So mimi nataka nielewe. Mziki ulianzaje? Au did you know kwamba una uwezo wa kuimba na nini vitu kama hizo?
Kwa road shows hivi, kwa nikiwa town hivi nikiona road show ina market kitu, naingia hapo napiga ma freestyle, nashabikia kitu.
Yeah.
Kama for example nilishabikia Safaricom, nikashabikia hii Green Life.
Yeah, sure.
Nikishabikia naona watu huko venye wana dance, najua kumbe niko na talent. Naweza fanya watu wa dance, naweza fanya watu wacheke. Wacha niingie studio pia niambie watu wa YouTube na wa nchi yote kuwa mi pia naweza imba.
Toto Muhanty. So nataka uniambie ngoma zako za mwanzoni ni gani ambao unaweza ukakumbuka hivi na ambao labda leo ukiisikiliza unasema bwana, nimetoka mbali.
Wimbo kama huu wa ukimwona Kidawa mwambie niko hapa dadi, aje nimpe huba, awache kulia, rudi na kutamani Kidawa, moyoni mwangu wendo dawa. Kwenye harakati na pilka pilka tulijikuta tuna mabawa, binadamu wa kushangaza, wacha ninywe kahawa. Niulize nini hicho ulichokiona ukiniacha mchochole, na shanga sana juu hapa kuwa na talaka.
Tuizime hapo. Kidawa, sio? Ndio title ya ngoma. Sasa kwenye Kidawa hii kama true story hivi sijui.
Si true story. Watu wanadhani ni true story, lakini si true story.
Ya bana. Ehe.
Ilikuwa tu ni kama composition.
Yeah.
Nikasema nikiweka jina ya E, huyo msichana atadhani ni yeye nimeimbia. Pia mzazi wake atadhani nimeimbia mtoto wake, itakuwa shida, upelekwe jela, bado wewe ni mtoto mdogo.
Bana. Yeah.
Na unajua mambo ya wanafunzi hivi, ukishikwa na mwanafunzi ni shida.
Bana.
Nikaona wacha niweke Kidawa, maana hata Kenya si kusikia mtu anaitwa Kidawa.
Ah. Oh, Kidawa jina ambalo liko unique hivyo eh.
Maybe majina ya kuwekeleana kwa wapenzi, unasikia Kidawa wangu, lakini si jina yake halali.
Ah. Ah. Lakini mi nilitaka kuamini hivyo kwa sababu the way ulivyokuwa unaimba it's so emotional, yani unazitoa hizo hisia like this is a true story kwa mtu ambaye anaifuatilia na feel ile ngoma. So nini ambacho unacho hicho so special kwamba wakati unaweka kwenye mziki wako watu wanaendana nacho, yani they feel the song sana.
Mziki wangu nikianza, either kama hutasikia kurunzi la kijiji, utasikia aki wewe.
Yeah. Exactly.
Alafu ingine unasikia naimba kama mtoto, ingine mwanamke, ingine naweka bass kama ile ya Bazenga. Naimba na sauti yangu normal.
Yeah.
Na ikiwa bonta nyolewa mohawk, alafu nageuza na ikiwa bonta nyolewa mohawk.
Mazee.
Mtu anaanza kuniuliza nani ameimba hapo na bass, namwambia ni mimi haamini.
Yeah. So mi by the way ni kucongratulate, unafanya vizuri kwenye mziki na you so unique, unaweza ukaswitch na nini na watu wakakubali. Kuna kipindi ambacho ushai kuimbaga afu ikafika muda ukasema "Ah, hii ngoma kama yani kama mziki nataka niache."
Yani ukasikia kama mziki umekuwa mgumu hivi, unataka kuacha anything to do with music. Kuna hizo moments, then unazi avoid namna gani?
Moments kama hizo za kufeel kama unataka kuacha mziki. Mwanzo nikifeel kama nataka kuacha mziki, naweza maliza kama mwezi siandiki. Hata sitaki kusikiza beat, lakini nasikiza wimbo ya wasanii tu wale wengine. Naangalia venye wanaendelea. Lakini nikifika mahali nikipatana na wimbo mtu anaeleza shida zake zenye anapitia, naona tu tushida twangu ni kidogo sana, wacha nirudie muziki.
So unapata morale, yeah?
Na kama huyu amepitia hizi na bado anaendelea, wacha niendelee na muziki.
Yeah, sure. Sawa sawa. Sasa kwenye mziki ni kitu gani ambacho unategemea kufikia, yani malengo yako labda kwenye mziki, what do you wanna achieve?
Najua huwezi tegemea muziki kulea familia.
Exactly.
Sometimes unafaa ukuwe na kazi kando kando. Lakini kuna wasanii huwa wanategemea muziki. Hapo ndo wananunua gari, anajenga maploti. So nataka nifikie hiyo kiwango. Yaani venye unasikia msanii kama ako mahali kwa event, hiyo event haikuwa ikuje mtu.
Sure.
Lakini akionekana kwa post, hata kama ni chocha amewekwa hapo tu, wanakuja wote hapo.
Sure.
Ufikie hiyo level, ukiweka video 10 minutes ishafika huku 1K, around 100K hivi. Yaani naona mtu ameweka video, wasanii husika siwezi wataja. Unaona mtu ameweka video, yaani in 2 hours iko huku 20K viewers, na wewe umeweka in 2 months iko na hata 80 viewers.
Kweli. Sure. Yeah. Man.
Unajiuliza kwani shida iko wapi? So nikifikia hiyo kiwango, unaweka kawimbo hivi kashaenda viral, hapo nitakuwa nashukuru Mungu sana kwa mambo yenye nimepitia.
Exactly. Bana. Yeah, definitely mimi nakuaminia, I know utafika kule kwa effort ambayo unaweka. So good, inapendeza, amazing, utafikia. Kwenye mziki wako ni vitu gani ambazo waga unaangalia sana? Yaani nini ambacho unataka kisikosekane kwenye ngoma zako?
Kuhimiza watu, for example, unahimiza kama wanarika waache mihadarati hivi. Juu wakitumia wanategemewa na serikali. Kama hii wimbo ya Mambo ni Matatu unasikia nasema mwache mihadarati, zingine napongeza serikali.
Exactly. Yeah.
Sasa ukianza kuimba ukitusi serikali, una expect hiyo serikali ikupee kazi aje?
Exactly.
Unataka ikupee kazi, ikupee kama auditions, upewe advertisement.
Yeah.
Alafu kitu ingine sitakangi ikosekane ni kama role models hivi.
Yeah.
Unaona nikiimba wimbo, wimbo yangu sitakangi kuwe na matusi. Juu najua kwa nini msanii fulani ako na ngoma kali kuliko mwingine, lakini huyu ako na kali hapeangwi kitu kama advertising.
Yeah. Exactly. Ah, hizo endorsements yani, yeah.
Kwa sababu kwa nini? Kwa nini? Juu ngoma zake zimejaa matusi.
Ah.
Lakini huyu mwingine hata kama anaimba takataka yenye, lakini si matusi, anaimba takataka yenye unasema ni takataka, kitu haieleweki. Bora haina matusi, anapata endorsement kuliko huyu anaimba kitu kali lakini iko na matusi. Ndio maana niliamua nifanye hivyo, pia naweza omokea hapo sijui.
Ah. Aisee jamani, mkali Toto MuhantyWAKILISHA MTAA. Ngoma zake fulani hivi anasema kwamba yeye anazingatia ni za inspiration, love songs na nini, yani kwenye composition zake anaweka vitu fulani amazing hivi, yani za kuhimiza jamii, kuelimisha jamii. Is doing good na tumsupport. And but me I wanna know swaga yako hii. Ehe, na unajua kuna kama Kiarabu fulani hivi na iko poa sana, nimeikubali. Nani ambao waga na kuadvise kwenye swaga zako hizi fashion na nini, yani unavotoka?
Saa zingine najiadvise, lakini ingine sana sana anakuanga mama.
Ah.
Nasikia mwanangu, hii kitu usivae. Hii kitu ukivaa mara utafuatwa fuatwa sana, pesa zako zitaisha bure.
Ah. Sasa zinaishia wapi?
Juu zinaishi hapa sasa.
Ehe.
Nimeenda nikapata kama kazi mahali nikaperform.
Exactly.
Unajua umevaa tule tu vitu tumekunyonga hivi, tumekutoa vizuri kila ungo yako hapo. Sasa hapo kila, yani wanawake hapo wanakufuata.
Ah, kwa hiyo wanawake tatizo.
Unajua wanakufuata hata kuomba pesa, lakini utamwangalia umuonee huruma umpatie.
Ah, kweli. Ni kweli, yeah, sure.
Ujipate mwisho wa siku unaenda nyumbani bila kitu.
Definitely.
Navaanga kama layman tu. Unanipata yani, ndio maana kwa hii ngoma ya Giza ya Bar though sija release, ni upcoming.
Hiyo ni exclusive of course na ngoma mpya ambayo bado haja release lakini ametutajia.
Nimesema
Umesema inaitwaje?
Giza ya Bar.
Giza ya Baa.
Ina include Toto MuhantyWAKILISHA MTAA, Bila Naiza, Shaka Boy na Mode Yule G.
Ehe. Yeah.
Alafu hiyo wimbo ndo maana unasikia hapo nikisema though si ni maceleb tuishi kama layman.
Yeah. Yeah.
Huwezi jua kama sisi tunaimbanga.
Yeah, exactly. Kwa hiyo yani nyinyi mnaishi maisha ya kawaida hivyo yani.
Tunaishi maisha ya kawaida, kazi tunafanya za kawaida, hata ukinipatia kazi ipi naenda nafanya.
Sure. Yeah. I understand.
Hata watu wakisema mi ni msanii, subscribe to my YouTube, mi hautanisikia nikisema.
Sure.
Ukisikia nikikuambia subscribe to my YouTube, jua nimeangalia for months nikaona hakuna kitu kinaendelea kwa channel yangu.
Sasa hapo hapo anasema kwamba mwenyewe waga ajisemei, yani ambiage mafans wake kwamba support, subscribe, support my YouTube channel, lakini mimi nitawaambia bwana, anaitwa Toto MuhantyWAKILISHA, ni mkali, ana uwezo, ngoma zake za hali ya juu, nataka mziki mzuri wa kukutuliza, then subscribe to his YouTube channel Toto MuhantyWAKILISHA, alafu mlike, comment, share kule, piga story naye kwenye TikTok pia yuko kama Toto MuhantyWAKILISHA, Instagram yupo kama Toto MuhantyWAKILISHA, Twitter yupo kama Toto MuhantyWAKILISHA. Bwana, tumpe support, ni wa nyumbani, anapendeza sana. Mimi nataka nijue.